Mimi kuna kitu kimoja ningependa kusema ya kwamba Kenya ni nchi huru na Kenya tuko na sheria, na hiyo sheria ndio nimesikia hata Sakaja amekuwa akiizungumzia, amekuwa akidai ya kwamba rijimu ambayo iliyopita ilikuwa inatumia mamlaka yake vibaya, na imekuwaje leo hii ile yule yule ambaye alikuwa analalama leo hii yeye ndiye ameanza kutumia yale mamlaka ambayo alikuwa anashutumu vibaya. Mi nataka nikuambie hivi, Wakenya si wajinga na usitubebe ufala. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba you used to lament more, much more about the apparatus of the law, and you are one person who used to castigate the previous regime ya kwamba walikuwa wanatumia mamlaka vibaya. Leo hii imefika umeanza kukandamiza mpaka hata wananchi au wanyonge. Wananchi wakati wanasimama ama wakati tumesimama mahali hapa, si eti tunaongea mambo ambayo pengine tunakupinga, tunaongea kwa sababu maisha imekuwa ngumu, gharama ya maisha imeenda juu, unga ndio hiyo imeenda juu, bei ya hata ya kununua sukari, mafuta na kila imagine chumvi ndio ya bei chini kabisa, lakini as it is now in this regime ati chumvi imeshinda hata wamama kununua.
Mafuta.
Mi nataka nikuambie hivi ya kwamba sisi tumechoka, na kwa sababu tumeanza kuona ufedhuli wako, eti unatuma askari wanakuja kutunyanyasa hapa, hatuwezi kunyamaza, tutasimama na tutatetea haki zetu. Ile kitu ningependa kusema ni kwamba Sakaja, we elected you as our president in this county. Iwapo kuna shida ungekuja hapa kwa ground ili kwamba uonane na mwananchi yule ambaye aliweza kukupigia kura nyingi sana, si eti kutuma watu usiku, sijui ni wewe, sijui ni nani anatuma watu usiku ati wanakuja kukata miti yetu hapa. Sisi tunakuambia hivi Sakaja, we respect you and with due respect we are demanding that you come down here so that you can be able to share, we share our views with you because Kenyans are suffering. We are suffering, our governor, our governor, wherever you are. And I know you are even watching us from here Jacaranda. Sisi tunateseka, tunaumia Sakaja. Hebu kuja hapa Embakasi East ili kwamba tukuambie maneno yale ambayo yanaendelea kwa ground na tutaweza kufurahia na wewe. Ila kitu kingine ningependa kusema, hii serikali wacha kusumbua watu wengine. Tumeona zile public offices ambazo mlikuwa mnasema ati zinatumika vibaya, leo hii ndio wewe umeanza kuzitumia vibaya, ati mpaka DCI offices mnaweza kufunga milango ili kwamba wananchi raia wasiweze ku access hizo office zako. Sisi tunasema we are entitled kuingia to any public office whether you like it or not. Ufunge na makufuli, ufunge na minyororo, ufunge mchana, ufunge usiku, tutaingia upende usipende.
Malizia, malizia tukienda. Mwendo wa mwisho.